Nilikwambia kwamba weekend kama ambavyo ilivyo ada tunakuwa tunapata na burudani, habari lakini sambamba na burudani. Njoo kwa Mtu Mkweli, moja katika records ambayo imechezwa siku nyingi sana katika kundi zima la Nada Khamsafa. Sitaki kuambia mtunzi alikuwa nani, lakini mwimbaji umemwona Bi Mwanao Ali, moja katika msanii wa zamani, ila kwa sasa mgonjwa anaumwa na leo tumecheza hiyo records kukumbushia tu kwa wale ambao watu wa zamani zamani wapate kujua maneno, tungo na vionjo, baadhi ya vitu ambavyo viko hapo. Unataka kujua labda utamaduni wetu tunauenzi kwa kiasi gani, basi ni moja katika vitu ambavyo tunavienzi tamaduni zetu za kiasili kupitia katika tungo kama hizo ama bendi hizo za zamani. Tumerejea tena na tukiwa na wageni wetu. Nilikwambia kwamba leo tuko na wageni kutoka uhamiaji na zaidi tunazungumzia kuhusiana na uingiaji wa wageni hapa kwetu Zanzibar. Je, ukoje? Kwa bahati nimebahatika kuwa nao, niko na afisa uhusiano kutoka idara ya uhamiaji Zanzibar, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Sharif Abakar Sharif, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia niko na mkaguzi wa uhamiaji Makame Isa Jecha. Yeye ni kutoka katika kitengo cha visa, vibali na vya ukazi, si ndio? Ofisi kuu Zanzibar. Karibuni kwa pamoja. Na okay, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na kuna watu wakiwaona nyinyi wanafurahi kwa sababu kila mtu ana ndoto yake na ndoto kawaida mtu ndoto mbaya hawezi kuwa nayo karibu, atakuwa na ndoto njema tu.
Shukran sana.
Tukianza katika harakati zetu za mazungumzo yetu ya leo hii asubuhi, tutaka kujua kuhusiana na idara ya uhamiaji. Tunapoizungumzia idara ya uhamiaji ni idara ya namna gani? Inashughulika na nini?
Asante sana ndugu Malik. Idara ya uhamiaji ni idara ya mambo ya ndani ya nchi, ni idara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyojua kwamba kwenye serikali yetu ama kwenye muungano wetu huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna serikali mbili, kuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vile vile kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kuna mawizara ambayo moja kwa moja kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kuna mawizara ambayo yako kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo idara ya uhamiaji iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na makao makuu yake kwa sasa yapo Dodoma, ambayo inaongozwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, na kutokea hapo kuna makamishnas ambayo kwa Zanzibar kuna kamishna wa uhamiaji Zanzibar ambaye kimsingi ndo kiongozi kwa idara ya uhamiaji Zanzibar. Kwa makao makuu, idara ya uhamiaji Tanzania inaongozwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji ambaye kwa sasa anaitwa Dr. Anna Peter Makakala. Kwa upande wa majukumu ni chombo cha ulinzi na usalama hasa kwenye masuala haya ya raia kwenye eneo hili la huduma ambazo tunazitoa, lakini vile vile sheria vile vile inaturuhusu kufanya kazi na wageni ambao wanaingia hapa nchini na wageni ambao wakazi ambao wanaomba vibali mbalimbali hapa nchini na wageni vile vile ambao wanapita kutoka kituo kimoja cha Tanzania kuelekea kwenye kituo kingine. Jukumu jingine ambayo idara ya uhamiaji ilifanya kama nilivyosema hapo awali ni swala zima la utoaji wa huduma ya pasipoti kwa Tanzania ambao wana malengo ya kusafiri nje ya nchi, ambapo kwa sasa idara ya uhamiaji tunatoa pasipoti za aina tatu.
Okay.
Tunatoa pasipoti ya kawaida ambayo anaweza akapewa mtu yoyote baada ya kushakutimiza vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwenye sheria ile ya passport na hati za kusafiria.
Okay.
Kwenye eneo hili la passport tutatoa vile vile passport ya kiutumishi ambayo hii wanapewa watumishi wa serikali ambao wako kwenye kada maalum. Na ili uweze kupata passport hii basi vile vile tutahitaji kupata barua ama ruhusa kutoka kwa katibu mkuu kiongozi ama ile mamlaka ambayo wewe imekuajiri.
Okay.
Lakini vile vile tunatoa pasipoti za kidiplomasia ambazo hizi zinatolewa kwa mabalozi Samahani, zinaanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakuja kushuka hapo kwa viongozi wote kwa maana ya baraza la mawaziri, mabalozi, lakini vile vile wawakilishi, wabunge, wale watu ambao kwenye status hiyo na wanapata pasipoti hizo za kidiplomasia. Kwa hiyo kwa sasa niseme tuko na pasipoti hizo za aina tatu. Lakini eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi ni swala zima la utoaji wa vibali vya ukazi kwa wageni ambao wanakusudia kuwekeza ama kufanya kazi hapa nchini ama kushiriki kwenye maeneo mengine, kwenye miradi mingine kwa ajili ya shughuli zile za kujitolea bila kupata faida.
Okay.
Ambapo hapa tuko na vibali vya ukazi daraja A ambavyo vinatolewa kwa wawekezaji. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu sasa hivi imejikita kwenye swala zima hilo la kuimarisha uwekezaji.
Yeah.
Sasa ili mwekezaji aweze kufanya shughuli zake vizuri, anapatiwa kibali cha ukazi daraja A baada ya kuomba, lakini vile vile baada ya kukidhi vigezo vile ambavyo vimeainishwa kisheria. Lakini kuna wafanyakazi ambao wanakuja kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Wafanyakazi hawa ni wale ambao wana utaalamu ambao ni maalum ambao umeainishwa kisheria, kwamba utaalamu ambao hauwezi kupatikana hapa nchini, zile rare skills, zile elimu maalum, rare profession ambazo hatuwezi kuzipata hapa nchini ama wako wachache hapa nchini, ndio ambao wanaruhusiwa kupewa hivi vibali vya kazi daraja B baada ya kushakidhi yale masharti ambayo yameainishwa na sheria ya uhamiaji. Sheria ya uhamiaji. Lakini vile vile kuna swala la uraia ambalo tunalifanyia kazi kwamba nani raia nani si raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria imeturuhusu hilo.
Okay.
Lakini kuna wageni ambao wanakusudia kuomba uraia wa Tanzania, na wageni hawa ambao wanaruhusiwa kuomba uraia wa Tanzania si yule ambaye kaja leo alafu kesho anaomba uraia. Ni wale wageni ambao wamekaa hapa nchini kihalali, wamekaa wakiwa na vibali vya ukazi na wakiwa wamekusudia kwamba kukaa hapa nchini kwa muda wote baada ya kupewa uraia.
Okay.
Kuna vigezo pale, labda pengine anakubalikaje kwa wananchi, tabia zake, labda kwamba je, ana mchango gani kwa nchi yetu, kwamba anaruhusiwa kuomba uraia si mtu yoyote. Ni kwamba hatukusudii kuongeza sheria, haikusudii kuongeza mzigo kwa Watanzania. Ni yule mtu ambaye ana uwezo, ana mradi, ana kitu maalum ambacho yeye inaonekana kwamba akiwa atapewa uraia kitakuwa na faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na raia wake. Eneo jingine ambalo uhamiaji tulifanya kazi ni swala la utoaji wa visa ambalo tutalieleza zaidi baadaye.
Okay. Okay.
Tuko na aina mbalimbali za visa, tutazidi kulifafanua kadiri tunavyoendelea mbele.
Okay.
Eneo jingine ambalo idara ya uhamiaji wanalifanyia kazi na ni eneo ambalo tunahitaji kwamba kila mmoja wetu atusaidie, ni swala zima la kuwabaini na kuwasaka wahamiaji ambao watu ambao wanaingia hapa nchini kwa
Kiholela.
njia ambazo hazikuainishwa kisheria.
Sio rasmi. Okay. Yeah.
Kimsingi idara ya uhamiaji tuna maeneo ama tuna vituo ambavyo vimeainishwa kisheria. Kwa mfano, kwa eneo hili letu la Zanzibar tuna uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, Akia ni eneo ambalo limeainishwa kisheria.
Okay.
Lakini vile vile tuna uwanja wa ndege Karume Pemba ambao umeainishwa kisheria. Tuna bandari ya Malindi, tuna bandari ya Mkokotoni, lakini tuna bandari ya Mkoani, tuna bandari ya Wesha na tuna bandari ya Wete. Maeneo haya ni maeneo ambayo yameainishwa kisheria kwamba mtu anaweza kuingia ama kutoka kwa kutumia maeneo hayo. Sasa kuingia eneo jingine nje ya eneo hili, maana yake huyo mtu atakuwa amevunja sheria, na anapobainika kwamba taratibu ama anaweza kuchukuliwa kupelekwa mahakamani, taratibu za kisheria anaweza kuchukuliwa dhidi yake. Sasa hapa kidogo kuna changamoto kwamba Zanzibar ni visiwa, ni kisiwa cha Unguja, ni kisiwa cha Pemba, lakini baadaye vile vile kuna visiwa vingine vidogo vidogo.
Okay. Ndio. Kidogo ya.
Kwa hivyo eneo ambalo mtu anaweza kuingia ni karibu eneo lote, manake hili la ufuko ni kama vile linaweza likatumika kama ni bandari kwa watu ambao wana nia mbaya. Sasa inavyotokezea basi, unamuona mtu, unaona boti, unaona mazingira yote yale ambayo yatakuwa unahisi kwamba yanaweza kwamba yakatumika hivyo vibaya, basi watupatie hizi taarifa na sisi tuweza kuzifanyia kazi. Ni nchi yetu sote, kwa hivyo lazima manake tushirikiane kuilinda. Sifika mahala ukahisi kwamba hakuna vyombo fulani ambavyo wana jukumu hilo. Ni kweli tuna jukumu hilo na tunafanya ukaguzi, tunapita kwenye maeneo hayo na tuna njia ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuingia kwenye maeneo hayo, na ikitokezea watu ambao wanajaribu kuingia kwenye eneo hilo tunawakamata. Na hata hivi karibuni Kuna watu ambao walikamatwa wakafikishwa mahakamani na wakahukumiwa kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda ambao uliainishwa. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukashirikiana, ikitokezea kwamba mahala popote unahisi mtu ambaye unamtilia wasiwasi, si lazima uwe na uhakika ule wa 100%, ni ile wasiwasi.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa tuna wasiwasi mdogo, tuletee hizo taarifa.
Kwamba huyu ya
Huwezi kujua kwa sababu tunao Wachina, tunao Wamarekani, tunao Wahindi, wote tuko nao humu humu.
wote tuko na humu.
Lakini ikitokea kwamba wewe unamtilia wasiwasi aidha uingiaji wake ama ukaazi wake, tunao maeneo Mikiponda, Nungwi, wote, na wengine wana vibali halali, wengine wana ile visa ya kuingilia, tutachagua baadaye.
Yeah.
Lakini ukiwa na wasiwasi, tuletee zile taarifa, sisi tutazifanyia kazi katika mazingira ambayo tunaweza kufanya kazi kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi.
Labda nikirudi hapo nyuma kidogo tu, ulizungumza kuhusiana na swala la licha ya kwamba huo uraia na swala la passport. Hivi karibuni tumeona kwamba kama ni mwaka hivi niseme kuna mabadiliko ya passport na taaluma kwa wananchi ni ndogo kuhusiana na passport. Nani anapaswa kuwa nayo? Nani anapaswa anatakiwa kuzipata, kuzijua ama azipate wapi taarifa za mabadiliko haya ya passport? Sasa nafikiri nyinyi ndio wahusika. Sasa hii taaluma ya umuhimu wa passport, mtu mraia wa kawaida anataka kuijua, anaipata wapi? Na nyinyi mnakuwa mnazitoa kwa muda gani? Kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida unajua kuna mtu mwingine unaweza kumiliki passport, ukizungumza kama mwingine kumiliki passport kama issue. Kuna mwingine anaona kawaida sana kwa sababu kashazoea labda tangu wadogo familia yao wanasafiri, wanajua passport ni nini na ina matumizi gani. Lakini kuna wengine ukimwambia habari za passport anashangaa, naanzaje kuikamata passport? Hebu hapa naomba kidogo tuweke sawa.
Unajua Bwana Malik, tukianza kuingia huko
Kidogo tu, nataka kidogo tu hapa ili tuje huko kwenye uhamaji mtandao.
sawa, lakini nitakuomba labda siku nyingine tuje tuzungumzie masuala haya, lakini kwa muktasari kwamba tumekuwa tukitoa taarifa, tuna vipindi maalum ambavyo tunatoa taarifa, tunashiriki kwenye maonesho kwa ajili ya kutoa hizo taarifa kwa watu, lakini vile vile tuna ofisi maalum, tuko na ofisi ya customer care ya huduma kwa wateja, lakini tuko na ofisi ya uhusiano maalum kwa yule mtu ambaye anahisi kwamba ana wasiwasi mahala kuna kitu hakielewi, kwa ajili ya kumpatia zile taarifa.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini niseme kwamba pasipoti zetu sasa hivi kwetu tufanya mabadiliko kutoka kwenye pasipoti zile za kawaida ambazo zilikuwa zina uwezo wa kusomeka na mashine, ni pasipoti ambazo zilikuwa na alama mbalimbali za kiusalama ambazo kimsingi mtu ilikuwa ni vigumu ama ilikuwa haiwezekani mtu kuweza kufoji pasipoti ile.
Yeah. Okay.
Lakini kutokana na maendeleo haya ya teknolojia yanayoendelea duniani, na tuseme kwamba japo kwamba ukiwa Tanzania unahisi kwamba kidogo kama vile nchi yako kidogo kama ni kama watu wanahisi kama huduma zetu ama ule utambulisho wetu sio muhimu sana wa hivyo, lakini unapovuka mipaka yetu kwamba Tanzania utambulisho wake na thamani ya Tanzania na haiba ya Tanzania nje ya nchi, watu wangependelea kuwa Tanzania kulikoni kubeba ile hadhi ya mataifa yao, kwamba ukiwa Tanzania unakuwa uko salama zaidi, unakuwa unathaminika zaidi, na hata ile nyaraka ambayo umeibeba inakuwa ina thamani zaidi kwa kuaminika kwamba nyaraka hii imetolewa katika taratibu na imetolewa kwa mtu ambaye hana matatizo kwenye maeneo mengine.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo niseme ya kwamba baada ya kugundua kwamba inawezekana pasipoti ya Tanzania pengine ikaweza kuchezewa na eneo jingine, Tanzania ikaamua kutoa pasipoti hii ya kielektroniki, ambapo pasipoti hii ya kielektroniki ina vitu vitatu vikubwa.
Okay.
La kwanza iko na tunasema microchip mle ndani yake, iko na kifaa cha kitehama mle ndani ambacho kimsingi kinabeba taarifa za huyu mwombaji.
Mhm. Okay.
Lakini la pili iko na teknolojia ya kadi ndani yake.
Mhm.
Kadi kama kadi nyingine unazoziona hivi kama za Zanzibar ya Tanzania, iko na teknolojia ya kadi ndani yake ambayo imetumika.
Mhm.
Lakini pia iko na teknolojia ya karatasi za kiusalama ambazo zimetumika mule ndani yake. Kwa hiyo utakuta ina vitu vitatu vikubwa ambavyo kimsingi unahitaji maanake upate teknolojia za aina tatu kuweza kufoji pasipoti ya Tanzania.
Na ile taratibu zake za kuomba na taratibu zake za kutolewa, zote hizi zinakwenda kielektroniki. Kwa utakuwa na pasipoti yako, lakini vile vile tutakuwa na pasipoti zako, tuna taarifa zako ambazo tumezitunza katika mifumo ya kielektroniki mahala kwengine.
Okay.
Kwa hiyo ni vigumu uanze kufoji chip iliyo mle ndani, uanze kufoji karatasi, uanze kufoji na kadi iliyo mle ndani. Kwa hiyo ni vigumu kabisa, lakini karibuni haiwezekani. Na pasipoti yetu imesheheni taarifa nyingi tofauti na zile taarifa ambazo wewe unaziona. Taarifa ambazo zinaonekana kwenye pasipoti yetu ni chache kuliko ni taarifa ambazo zimebebwa kwenye mifumo yetu. Kwa hivyo hakuna namna yote ambavyo Mtanzania anaweza akafoji ile pasipoti, na hakuna namna yote ambayo mgeni anaweza kufoji ile pasipoti yetu.
Passport.
Kwa hivyo ni pasipoti ambayo iko na usalama 100%.
Okay. Na tukiangalia sasa katika ajenda ya uhamiaji mtandao, tunapozungumza uhamiaji mtandao tuna maana gani?
Ni swala zuri vile vile, na niseme ni eneo ambalo sisi uhamiaji ama kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ni swala kujivunia ya kwamba tumehama kwenye mfumo ule wa kufanya kazi katika taratibu zile za kikaratasi, ile manual paperwork. Sasa tumekwenda kwenye kuandika andika mafaili mafaili hivi, makaratasi makaratasi.
Kuandika andika. Okay.
Sasa tumekwenda kwenye mifumo ya kidigitali ya kielektroniki, na mfumo huu ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2018.
Naam. Ndio.
Tulizindua pale Kurasini, afisi ndogo ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sasa tunahamisha makao makuu yako Dodoma kutokana na maagizo haya ambayo yanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo tulizindua pale Dar es Salaam 2008. Kwa sababu mradi huu la kwanza kama tulivyosema unashirikisha swala hili la utoaji wa pasipoti kielektroniki, lakini vile vile unashirikisha utoaji wa vibali kielektroniki.
Okay.
Awali tulikuwa tunatoa maombi, mtu anakusanya maombi yake, labda kuna attachment, kuna viambatanisho vile ambavyo vinakusudiwa. Kwa hivyo anakusanya dokumenti zote zile, nyaraka zote zile, analeta ofisini, anachukua mafomu yale, anajaza, analeta. Lakini katika utaratibu huu sasa hivi anaingia kwenye mfumo wa uhamiaji ambao nakumbushe kwamba ni www.immigration.go.tz.
Okay.
Nirejee www.immigration.go.tz. Ukiingia huko sasa kuna eneo la e-services. Ukiingia kwenye e-services utakutana zile na huduma zote za uhamiaji ambazo zinatolewa. Kwa ukiingia kwenye e-services anaweza kuchagua kama kwenye online permit application forms. Akajaza form zake, anaweza akafanya hivi akiwa Nungwi, anaweza akafanya hivyo akiwa Kiwengwa, anaweza akafanya hivyo akiwa Tumbatu, anaweza akafanya hivyo akiwa Kojani, anaweza akafanya hivyo akiwa mahala popote. Tofauti na ile kwamba atoke sasa Nungwi ache peleka zake, aendeshe gari mpaka labda afisi kuu, anakuja kuleta zile nyaraka, anarudi tena, anatumia karibuni masaa mawili matatu. Lakini hii hata usiku huko ofisini kwako unajaza hizo form, unamalizia, unazituma. Nasi idara ya uhamiaji tunapokea hizo form, tunafanya ule utaratibu wa awali, zitaelezwa zaidi hapa na mkaguzi, ndio eneo lake.
Okay.
Eneo jingine ambalo tufanya kazi, lakini vile vile na ile kibali chenyewe tunachokitoa kinakuwa katika mfumo wa kielektroniki. Kwamba zamani tulikuwa tunatoa kibali katika mfumo wa karatasi, lakini sasa hivi tunatoa kibali ambayo ni kadi ndogo kama kadi ya Mtanzania, lakini ina sheheni alama nyingi za kiusalama, inakuwa ni rahisi kusomeka vile vile kwa mashine. Kadi hapa nini, permit kwa zamani ilikuwa ni vigumu kuzitoa kwa mashine, kuzisoma kwa mashine, lakini permit ya sasa hivi inaweza kusomeka mahala popote kwa mashine, kwa sababu ni permit ambayo iko ndani ya mfumo wa kielektroniki. Lakini na jingine la mradi huu wa uhamiaji mtandao kwamba nini? Kwamba ni swala zima la ukaguzi wa mipaka. Tanzania tuna vituo vingi vya uhamiaji.
Yeah.
Tanzania Zanzibar, lakini vile Tanzania bara tuna vituo vingi. Sasa awali ilikuwa shida kwamba kupata taarifa za mtu ambaye labda akaingilia Kagera, halafu baadaye mtu huyu akaja Zanzibar, ama akaingilia Namanga, ama akapita eneo jingine la kuingilia, akaingilia Chenia. Lakini sasa hivi tuko na mfumo wa usimamizi wa mipaka wa kielektroniki, maana hizi taarifa zimeunganishwa kwenye vituo vyote vya uhamiaji na afisi zote za uhamiaji, kwa maana mifumo ambayo inaweza ikapeana taarifa.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza kusoma taarifa za kituo kimoja ukiwa kwenye kituo kingine.
Chengine.
Kwa hiyo ni unafuu ambao sasa huwezi kufika mahala ukaleta taarifa ambazo sio zenyewe.
Sababu kila afisa uhamiaji kila mahala alipo anaweza akawa na taarifa zako zaidi. Lakini jambo jingine kwenye eneo hili la e-immigration kwamba tumeanzisha utaratibu unaitwa wa e-gate. Yaani e-gate ni mlango wa kielektroniki ambao unaruhusu kwa Tanzania kwa sasa hivi, baadaye utaendelea kwa wageni, lakini kwa hali iliyopo sasa hivi kwamba Mtanzania anapohitaji kurejea nchini hii e-gate inaruhusu kupata kujihudumia yeye mwenyewe.
Okay.
Ataskani pasipoti yake, mfumo unaweza kusoma kwamba pasipoti yako ni yenyewe, aliondoka lini na anarejea lini. Utamruhusu, unaweza kuchukua picha ya kwake, unaweza ukachukua fingerprint, lakini vile vile mfumo unasoma taarifa zilizoko leo sasa hivi ambazo anaziweka kama ni fingerprint anaweka, na zile fingerprint ambazo ziko kwenye pasipoti yake. Lakini vile vile unasoma sura ya leo na sura ambayo tulipiga picha wakati unaomba passport yako.
Yeah.
Kwa kimsingi maana mfumo unasaidia kutambua, kumechi zile taarifa kwamba ndiye mwenye passport hii, ndiyo sura yake, ndiyo fingerprint zake.
Yeah. Ndio mwenyewe.
Kwa hivyo ndiyo mwenyewe, mfumo kabisa bila hata wewe kuingia.
Okay.
Na mfumo una uwezo wa kukuruhusu baada ya kushagundua kwamba huyu unamkagua ndiye mwenyewe. Lakini ukihisi kwamba kuna mashaka, mfumo unatoa taarifa. Kwa hivyo afisa aliyoko anaweza kujua kuna shida gani. So mfumo vile vile unatoa taarifa kwamba ni shida gani iliyopo. Kwa ufanyaji wa kazi kwenye maeneo ya vituo vya kuingilia umerahisishwa kabisa tukiwa na mfumo huu wa kielektroniki.
Uhamiaji mtandao. Okay. Msikilizaji na mtazamaji wa Zanzibar Cable TV na Kumepambazuka, kumbuka kwamba huyu ni afisa uhusiano idara ya uhamiaji Zanzibar, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Sharifu Bakari Sharifu akitupa ufafanuzi wa kina kuhusiana na yale ambayo tunayohitaji kuyajua kinaga ubaga. Lakini si hayo tu, kwa kuwa asubuhi hii na pia tuko na mkaguzi huyu wa uhamiaji Makame Isa Jecha. Nataka kujua kuhusiana na eneo hili la uingiaji wa wageni na taratibu zikoje, na hususan tukiangalia pia kwenye mpango mzima wa mambo ya visa. Huko kukoje? Kwanza tuangalie uingiaji wa wageni ukoje?
Kiujumla, kwanza uingiaji wa wageni upo vizuri, sababu nataka kujua upoje, manake upo vizuri, upo vizuri kiusalama wa nchi, lakini upo vizuri kihuduma.
Okay.
Na tukizungumzia kihuduma, manake kama alivyosema Inspector Shanani Afande Sharifu kwamba tumetoka kwenye ile work paper tumeingia kwenye mfumo wa kielektroniki, na lengo la mfumo ni kurahisisha huduma za uingiaji, lakini pia na utokaji. Maanake miongoni mwa majukumu ya idara ya uhamiaji Tanzania ni kucontrol wageni wanaoingia na kutoka, na si wageni tu, hata wazao. Na ndio maana tukawa tuna mfumo wa e-gate ule ambao unawahusu Watanzania watupu kwa sasa. Kwa hivyo tukizungumzia uhamiaji, uingiaji wa wageni, manake lazima tuzungumzie swala zima la visa.
Okay.
Na tukizungumzia visa, manake tunazungumzia ruhusa anayopewa mgeni ambaye mwenye lengo la kuingia Tanzania kwa malengo tofauti. Kwa hivyo ni ruhusa ya kuingia. Hapo lazima wasikilizaji wetu, watazamaji wajue kwamba visa ni ruhusa ya kuingia. Ruhusa ya kuishi nchini atapewa anapofika kwenye vituo vyetu vya kuingia wageni, kwamba afisa uhamiaji wa kituo husika ndio mwenye mamlaka ya kutoa zile siku ambazo mgeni anategemea kukaa nchini.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo vipi mgeni ataingia? Ni swala ambalo la msingi.
Naam.
Mgeni ili aingie, kwanza anatakiwa awe na passport ambayo ipo hai, tunasema valid passport, ambayo uhai wake usipungue miezi 6, au awe na kibali cha kuishi nchini. Kwa hivyo hizo ni criteria ambazo muhimu za awali ambazo mgeni awe nazo kabla ya kuingia nchini. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa hawana visa, wanatakiwa waombe visa kwanza ili waweze kuingia. Na tunahamasisha kwa sasa waombe visa ili warahisishe wakati wa kuingia nchini.
Okay. Kuna aina gani, aina ngapi za visa na utaratibu ukoje? Kwa mfano kwa wale ambao wa ndani wazawa, kuna visa, kuna utaratibu wote ambao umepangwa ama mnaangalia wale ambao wanatoka nje tu?
Yaani visa ni ruhusa inayotolewa na nchi. Kwa hivyo sisi tunatoa ruhusa kwa wageni ambao wanataka kutembelea Tanzania.
Wale ambao wako nje.
Hatutoi visa kwa Watanzania ambao wanataka kwenda, hiyo maana yake ni nchi husika ndio inampa ruhusa.
Nje. Huyu.
Huyu Makame aende Uingereza, aende China, aende Somalia.
Okay.
Sisi tunatoa Tanzania, tunatoa visa kwa wageni ambao wana malengo ya kutembelea Tanzania. Kwa hivyo kuna makundi manne makuu ya visa, lakini kila kundi lina vitoto vyake.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tukizungumzia ruhusa ya kuingia kwa maana ya visa, tuna visa za ordinary visa tunaziita, lakini zimegawika. Hii ordinary inategemea malengo ya mgeni ambaye anataka kuja. Inawezekana anakuja kwenye mkutano, zote zipo kwenye visa kawaida. Inawezekana anakuja kwa ajili ya matembezi, anakuja kwa ajili ya matembezi ya kuwatembelea jamaa zake, anakuja kwa ajili ya matembezi ya maonyesho ya kawaida ambayo pengine ameanzishwa na taasisi za binafsi au za serikali. Lakini pia tuna visa tunaita visa za kibiashara, business visa, ambazo hizi zinatolewa kwa wageni ambao wanategemea kuingia kwa malengo ya kufanya kazi kwa muda mfupi, muda ambao hautozidi miezi mitatu, ambao miezi mitatu ndio muda wa visa zote za yani aina zote za visa isipokuwa visa ya transit tunaja kuzungumzia pamoja na multiple.
Okay.
Kwa hivyo ordinary visa ina miezi mitatu, business visa ina miezi mitatu, lakini pia tuna visa kibalozi ambazo zinatolewa kwa ajili ya wale watu ambao wenye hadhi ya kidiplomasia ambao wanakuja nchini kwa ajili ya hizo shughuli za kidiplomasia.
Okay. Yeah.
Lakini pia tuna visa tunaita multiple visa ambazo hizi zinamfanya mgeni aweze kuingia na kutoka ndani ya mwaka mmoja. Yaani tunaita multiple kwa ajili ya mwaka mmoja na bei yake inakuwa tofauti. Hizi visa zote tukizungumza ordinary visa ni dola 50, tukizungumzia business visa ni dola 250, tukizungumzia multiple visa ni dola 100.
Yeah. Okay.
Lakini pia visa mwisho tuna visa ya transit ambayo hii inakuwa mgeni ambaye kwa mfano kuna mgeni anatoka India anafuata meli yake ipo Zanzibar. Kwa hivyo lengo lake ni kuja kujoin kwenye meli, sio kwa ajili ya matembezi.
Yeah.
Kwa hivyo mgeni huyu tunampa transit visa ambayo bei yake ni dola 35.
Kwa sasa tunaona kwamba wageni wengi ambao wanaingia Zanzibar wanatokea Russia. Labda unaweza kuizungumza hali ikoje ikiwa kama ndio nyinyi ambao mnawapokea na visa ndio ambao mnawapatia kwa ajili ya uingiaji?
Una maana gani ukisema hali ikoje?
Yani kwa maana wale ambao wanaoingia kwa sasa hivi, wale wageni ambao tunawapata kutoka Russia, mnapata labda changamoto gani ama kuna mafanikio ambayo yanapatikana katika eneo hilo? Unaweza kulizungumza?
Labda nieleze hivi, ni kweli kwamba kuna jitihada ambazo zinafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia niseme labda kamisheni ya utalii.
Okay.
Nadhani tuipongeze hiyo hatua ya kwamba tumekuwa na soko sasa la Russia ambao kimsingi ujaji wao ni mzuri, ni neema kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni jitihada ambazo tunahitaji kuzipongeza, wamekuwa wanakuja kwa wingi, na katika kutambua hilo ya kwamba tumeongeza sasa soko la Russia. Kama tunavyojua kwamba soko ambalo tulikuwa tunakwenda nalo vizuri zaidi ni soko hili la wenzetu wa Italy ambao sasa hivi kidogo imekuja chini, ambao imekuja juu sasa zaidi ni Russia.
Italy, yeah.
Sasa kwamba tunachokiomba sasa na soko ile la Italy nalo lije juu. Kwa maana yake tulikuwa na soko la Italy, tulikuwa na soko la Russia, maana yake tutakuwa tuko vizuri zaidi. Sasa katika kutambua hili basi kwamba kuna mahala kwamba soko la Italy nalo litarudi na soko la Russia nalo litabaki kama lilivyo. Idara ya uhamiaji sasa Tumezidi kuimarisha mifumo yetu ya kuwahudumia wateja, lakini pamoja na kuimarisha mifumo vile vile, lakini tumeimarisha na afisi zile za kuhudumia wateja. Tumeongeza ofisi tulizonazo pale ili kwa kuhakikisha kwamba mgeni anapoingia asikae sana kwenye eneo lile la kuingilia, kwenye hall la kuingilia, asitumie muda zaidi. Na pamoja na hayo kwamba hili lilionekana na mapema zaidi tokea mwaka 2018 kwamba kuna mahala kwamba wageni wataongezeka. Wageni wakiongezeka katika utaratibu wa sasa wa kuwa na visa hii ya kuomba baada ya mgeni kufika, wenyewe tunaita visa on arrival, ambayo mgeni atatoka nchini kwao aliko, atatoka Russia kwa mfano, anakuja Zanzibar, atatua akiwa hana visa.
Okay.
Lakini ataomba visa, atajaza fomu za visa akiwa kwenye kituo kile cha kuingilia. Kwa mfano, atajaza hizo fomu za visa akiwa airport. Baada ya kushajaza zile fomu za visa, atakwenda kwa ofisa uhamiaji kwa ajili ya mahojiano, kwamba kama tunavyojua kwamba hawa wageni ambao tunawapokea kutoka nje ya nchi, tunapokea wageni mbalimbali ambao wana sifa mbalimbali, wako kwenye aina, kwenye kategori hizi mbalimbali. Na uhamiaji tunapokuwa tunafanya kazi kwenye hivi vituo vya kuingilia, kuna maagizo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi. Kwa kuna maagizo ya ndani, yani zile recommendations za ndani ambazo ni za kisheria, lakini vile vile kuna recommendation, kuna za kimataifa, hii ushauri ambao unatolewa na jumuiya za kimataifa. Masuala haya ya usafiri wa anga yanasimamiwa na ICAO, kwa maana ya shirika ambalo linahusiana na masuala haya ya civil aviation ya kimataifa. Kwa kuna makubaliano ambayo kama uhamiaji na sisi tunapaswa kuyatekeleza. Kwa hivyo kila mtu mmoja ambaye anakuwepo kwenye kaunta ya uhamiaji ambaye anahudumiwa, unatakiwa kuna vigezo mbalimbali ambavyo wewe unatakiwa uvihakikishe kabla ya kumruhusu huyu mgeni kuingia nchini.
Okay.
Kwa fupi tu, kuna vitu vingi, lakini kwa fupi tu unaweza kuangalia kwamba je, huyu mtu ambaye yuko mbele yangu hana maradhi ya kuambukiza?
Yeah.
Huyu mtu aliyeko mbele yangu ana fedha za kujikimu? Kwa sababu huwezi kuruhusu mtu ambaye maskini alafu akaja akawa mzigo baadaye.
Okay.
Je, akaja akaombaomba.
Kwa hiyo hii yote inatizamwa.
Yote inatizamwa.
Okay.
Je, huyu mgeni alioingia hapa nchini ameingia na tiketi yake ya kuja, lakini je, tiketi yake ya kurejea anayo? Na je, tiketi hii iko valid?
Anakwenda wapi?
Anakwenda wapi baada akiingia Zanzibar? Atarejea wapi? Atarejea nchini kwao, anakwenda mahala kwengine?
Fulani.
Na kwa nini pengine harejei nchini kwao, kwa nini anakwenda kwengine? Lakini je, huyu mgeni usalama wake yeye ukoje? Na je, huyu mgeni usalama wa nchi kwa mgeni huyu ukoje? Mgeni huyu anatoka nchi gani? Je, nchi anayotoka nchini kwao ikoje? Kwa kuna vitu vingi ambavyo vya kuangalia. Vile vile kama tulivyofafanuliwa hapa kwamba kuna passport za aina nyingi.
Yeah.
Pamoja na passport hizi ambazo tunaziona za kawaida, lakini kuna passport za dharura. Lakini vile vile kuna passport ambazo zinatolewa na jumuiya za kimataifa. Kuna passport ambazo zinatolewa na nchi na kuna passport zinatolewa na jumuiya za kimataifa. Kuna passport ambazo zinatolewa kwa wakimbizi na watu ambao labda wana hadhi fulani fulani hivi, tunaita convention travel document.
Yeah.
Kwa hiyo kuna passport ambayo unaiona, lakini pia kuna kitu tunaita travel document ambayo inakuwa ni passport ya muda, ambayo hii travel document inaweza ikatolewa hata kwa raia wa kigeni ambaye si raia wa nchi ile, ambayo kimsingi inaweza ikafanana ama ikawa na muonekano sawa na ile passport nyingine ya kawaida. Kwa pia unahitaji kuona kwamba je, ana passport gani? Ana passport ya kidiplomasia, ana passport ya kawaida. Je, ni passport ama ni hati, ni travel document, ni hati ya dharura.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu akoko mbele yako pale counter unahitaji
Kutizama.
kuviangalia na kuvithibitisha, kwa sababu ukifanya vinginevyo inaweza kuiharimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika namna mbalimbali.
Okay.
Na tujue kwamba si wageni wote ambao wanakuja na wanaruhusiwa kuingia. Baada ya kwenda kwenye vigezo ambavyo tumesema, ambavyo kimsingi ni vigezo ambavyo vimeainishwa kisheria za nchi, lakini vile vile ni makubaliano ya kimataifa. Kama utavyojua ni mahusiano baina ya nchi na nchi, na kuna jumuiya pale za kimataifa ambazo zinaratibu swala hili. Kwa hivyo ikionekana kwamba mgeni ambayo ana shida mbalimbali, tutakuwa tunamrejesha. Kwa hivyo kuna mtu mwingine anaweza kadhani kwamba mgeni akifika pale unagonga nenda, unagonga nenda, haiko hivyo.
Na kama ingelikuwa hivyo hapa ungekuta kuna shida nyingi sana, tungekuwa na vichaa humu ndani mpaka ukawa unauliza sasa hiyo ilikuwaje, kaingiaje?
Eh. Mm.
Na hutokezea hivyo baadhi ya wakati kwamba inakuja kaingiaje huyo mtu. Kwa hiyo ni swala ambalo kuna umakini wa hali ya juu, lazima tufanye mahojiano na yule mgeni ambaye tunahitaji kwamba kuingia hapa nchini.
Okay.
Mwingine anaweza kaona kwamba si analipa dola 50 za kuingilia, sasa kuna haja gani ya kufanya mahojiano ya kuja?
Mm.
Mwingine anaweza kusema unamsumbua sumbua, lakini si kwamba tunahitaji ile dola 50, tunahitaji kweli kwa sababu ni sehemu ambayo inaingiza mapato ya nini, lakini usalama wa mtu mmoja mmoja, usalama wa nchi yetu, na ndio maana kwamba idara ya uhamiaji tukasema ni chombo cha ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba huyo anaingia anakuwa yuko salama. Kwa sasa shida ambayo inatokezea kwa watu ambao wanaingia na visa hizi on arrival, visa za kuomba baada ya kufika pale uwanjani, maana atahitaji kufanyia mahojiano, atahitaji sasa tukimaliza mahojiano atahitaji kuchukua control number.
Yeah.
Mfumo sasa hivi wa malipo uhamiaji, malipo yote labda sema serikali kwamba sasa yanakwenda katika mfumo huu wa benki.
Okay.
Unachukua control number, kutoka kuchukua control number unakwenda benki.
Yeah.
Kwa sasa pale kwenye uwanja wetu wa Abeid Amani Karume tuko na benki ya CRDB, tuko na benki ya PBZ. Na maana akitoka kwenye foleni hii atakwenda kwenye foleni ya PBZ ama CRDB. Akishafanya malipo akiwa na risiti yake anakuja uhamiaji kwa ajili ya kupata ruhusa ya kuingia. Kwa hiyo tunachoshajihisha sasa kwamba wageni waombe hii tunaita e-visa, visa ya kielektroniki, ambayo akiomba visa hii faida yake kwanza, anaweza kuomba mahala popote duniani. Anaweza kuomba akiwa Russia, anaweza kuomba akiwa Rome, anaweza kuomba akiwa Washington, anaweza kuomba mchana, anaweza kuomba usiku, hata midnight unaomba, haina shida. Na unajaza fomu zote, unajaza zile taarifa zako zote, na zile taarifa tutazipokea. Ikiwa mgeni anakusudia kwenda maeneo ya Tanzania bara, kuna sehemu inamruhusu kufanya huo uteuzi, atachagua, itamruhusu kwenda Tanzania bara. Lakini ikiwa anakuja Zanzibar, anakuja Nungwi, anakwenda wapi, kuna mahala ambapo anaweza kuchagua kwamba tunaita destination, kile eneo ambalo yeye anafika kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo inamruhusu kuchagua hivyo. Kwa hivyo akishafanya uteuzi huo anaweza kufanya malipo. Baada ya kufanya malipo, ombi lake linapokewa Zanzibar ama linapokewa Dodoma ama Dar es Salaam. Baada ya hili ombi kushakupokewa, linafanywa kazi, linafanywa uchunguzi. Yale mambo ambayo masuala ambayo engepaswa pengine kuhojiwa kwa counter ni masuala ambayo sasa yanaweza akafanywa kazi katika mifumo sasa ya kielektroniki.
Yeah.
Baada ya kumaliza kufanya hiyo kazi, anapata tunaita visa grant notice yake, anapata ile visa yake, lakini vile vile kuna fomu ambazo anatakiwa zijaze wakati wa kuingilia. Zile fomu nazo zinakwenda na ile visa grant notice. Kwa maana yake atakuwa na wakati mzuri wa kujaza zile fomu. Anapoingia zile fomu anakuwa kama ameshajaza, anakuwa ni kuwasilisha zile fomu na kupata ruhusa ya kuingia. Ni kitendo cha dakika moja unakuwa umemalizana naye.
Umemaliza.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanahusika na masuala ya utalii, pengine tour operators, travel agent, una rafiki yako anakuja kutembelea, tuwashauri sana kwamba waombe visa za kielektroniki ambao unaomba moja kwa moja kwenye mifumo yetu, kwenye tovuti yetu ya idara ya uhamiaji.
Yeah. Asante. Kwa kuwa muda kidogo unatupa mkono, zimesalia dakika moja tu. Mkaguzi, siku ya Jumatano ni siku ngumu sana kwa kuwa harakati, ndege, wageni wengi sana. Unaweza kuizungumza kwa dakika moja tu, Jumatano ikoje kwa upande wako kwa kazi?
Jumatano ni busy day kwa kweli, hasa kwa mazingira ya soko la utalii kwa Zanzibar.
Mm-hmm. Okay.
Na hiyo ndio ilikuwa hoja yako ya msingi kwamba Jumatano inaonyesha uwanja wa ndege panakuwa pana wageni wengi na wanakaa muda mrefu, ambayo ndio suala ambalo uliulizia kuhusiana na changamoto ya wageni na ukawataja wa Russia.
Sana. Okay. Yeah. Mm.
Lakini soko la watalii kwa sasa mbali ya Russia, lakini tuna wa Russia, tuna wa Ukraine, lakini pia tuna wa Polish. Sasa sisi ni wazao na ni wazalendo, na pengine kuna wenzetu wanatembea viwanja vingi vya kimataifa, na tukisema tunaulinganisha uwanja wetu wa AKIA kwa upana wake na ukubwa wake, tutaona una tofauti na viwanja vingine. Kwa hivyo Changamoto moja ambayo ipo kwa siku ya Jumatano ni eneo.
Okay.
Ni eneo. Lakini la pili, uingiaji wa wageni ambao wanaoingia kwa wingi, wengi hawajaomba visa online. Hiyo ndio changamoto ambayo inaonekana ipo kama kwa uhamiaji.
Na hii ni mm.
Lakini kwa leo tumepata fursa kwamba uhalisia wale wageni ambao wanaokuja manake hawana visa mkononi.
Mm.
Kwa hivyo kama wanakosa visa mkononi, manake wanatakiwa wajaze fomu ya application ya visa.
Okay.
Wa Russia tumebahatika sasa fomu zetu zimetafsiriwa Kirussia. Kwa hivyo watajaza fomu ya kuingia ya application form ambayo tunaita TIF 21. Akimaliza hiyo fomu anajaza fomu ya TF10 ya kuingia. Akitoka hapo inabidi sasa ende zake akatengenezewe control number kwa ajili ya kufanyaje, ya malipo. Kiwa ngapi hiyo? Kishaenda tatu.
Ya tatu.
Akitoka kutengenezewa malipo kwa bili ile, kisha kutoka bili anatakiwa ende zake CRDB au PBZ. Q ya ngapi hiyo?
Akalipia yani ya.
Ya nne hiyo. Akitoka hapo sasa ndo anakuja uhamiaji. Tuna clear yale maombi, lakini kuangalia security sasa.
Ya.
Security tuna e-border, electronic border management, controlling. Ina maana lazima tuifanye. Kwa hivyo Jumatano inakuwa ipo hivyo.
Okay.
Sasa afande alisema tunachoshajisha ili sasa wale wageni watumie queue moja wafanye maombi online.
Online.
Vile vitu vyote vile, fomu zote, malipo yote atafanya yupo nyumbani kwake. Anaposhuka direct anakuja kwa uhamiaji, tuna clear, anaenda. Sasa changamoto tunawaomba tena, nasisitiza kama alivyosisitiza afande kwamba tour operators, ma travel agents wahakikishe wageni wao wote wanaomba visa before coming, yani online visa ambayo website yetu imetajwa ni www.immigration.go.tz.
Yeah.
Ukifika hapo utaingia kwenye e-services, manake electronic services, utakuta e-passport, e-visa, travel nini inaitwa ile emergency travel document, lakini pia utaona e-visa.
Yeah.
Utaingia hapo utaomba.
Asante.
Kwa hivyo Jumatano itakuwa nzuri zaidi kuliko hivyo ambavyo inaonekana sasa hivi ilivyo.
Mimi niwashukuru kwanza kwa kuja na kuja kutupa hii taaluma. Naona kwamba muda hautoshi, lakini inshallah tutapanga tena kwa ajili ya kutupeana hizi taarifa tujue, sababu inawezekana sasa hizi maagent wapo wanatizama na wao ni washajiishaji wazuri kwa wageni kuja hapa nyumbani. Kwa hivyo kama hizi taratibu zitakuwa zinafanyika mapema, basi hata zile kazi zinakuwa kidogo ule yeah.
Na uzuri wake afande hapa ni kwamba tuliandaa PR office ya uhusiano iliandaa tuita afande seminar
Yeah.
Mkutano.
au kama training kwa wadau wenzetu wote hawa wa utalii kuwashajihisha wageni wao waombe visa online.
Kama training yeah. Hoteli. Asante. Okay, niwashukuru sana kwa kuja, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji wa Zanzibar Cable TV. Kumepambazuka tangu tulipoanzia mpaka hapa imefikia tamati. Kumbuka kwamba leo tulikuwa tunaingia tumezungumza vitu vingi, lakini uingiaji wa wageni, taratibu zake zikoje, umepata kujua uhamiaji mtandao, lakini kazi za uhamiaji zikoje, na zaidi nilikuwa na afisa uhusiano kutoka idara ya uhamiaji Zanzibar, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Sharifu Bakar Sharif, lakini sambamba na mkaguzi wa uhamiaji Makame Isa Jecha, huyu kitengo cha visa vibali vya ukazi ofisi kuu Zanzibar. Mengi umepata kuyaona na kuyasikia kama ilivyo ada, utaratibu kufuata, unaambiwa tufate nini, anasema bila shuruti sheria, tufate sheria
Fuata sheria.
Bila ushuru.
ya bila shuruti, inakuwa vizuri sana. Na nashukuru timu nzima ya Kumepambazuka ambao imefanya matangazo haya yaende vizuri mpaka kufikia hapa tamati. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mimi naitwa Malik Shahrani, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri.